Halmashauri tarehe 18 mwezi wa 12 2018 walituita wananchi wenye maeneo ya huko tufanye nao mazungumzo kwa upimaji wa viwanja shirikishi. Kwa hiyo waheshimiwa wao wakataka asilimia 40 kwa 6, maana nikiwa na maana 60 viwanja 6 sisi, viwanja 4 wachukue wao. Lakini sisi kwa malalamiko makubwa kaona hapana, hapo mtufanyie haki, sisi tupo kipindi kirefu na sisi ndio asset yetu, tunalelea watoto, mimea mnayoiona michungwa nini mikubwa kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo tukakutana nao, lakini mheshimiwa ardhi huyo wa wilaya Bwana Kitali anasema hapana, asilimia 40 hiyo kutoka serikalini. Kwa hiyo tukisema asilimia 1 2, manake masuala hayo hayalipi.
Kama alivyosema mwenyewe mwananchi, ni kweli tulifanya zoezi la upimaji shirikishi. Wakati halmashauri inaanza mradi huu wa ujenzi hapa, tukaona ni busara kuyapanga maeneo haya ili yasiendelezwe kiholela. Wakati ule tulikuwa hatuna funds za kulipa fidia. Kwa hiyo tulifanya mikutano mbalimbali kuanzia kwenye ngazi ya halmashauri, tukaja kwa wananchi, kwa maana ya mpango wa kufanya upimaji shirikishi, kwa maana halmashauri ipange na kupima maeneo yote and then tunagawana asilimia, kwa maana halmashauri itachukua asilimia 40.
Wananchi hao wameshakuja ofisini kwangu, nadhani na wenyewe ni mashahidi, na nimewasikiliza na nikawaahidi nitamuita afisa wa ardhi, na wakati nampigia niliwekea mpaka loudspeaker. Uongo kweli? Akaeleza anaumwa, yuko mjini, akasema akirudi tutakaa tulijadili, na dakika za mwisho nikawaambia akija nitawapigia. Kaingia pilika hizi za ugeni ndizo zilizofanya tusikutane, lakini swala nimeanza kulishughulikia na wenyewe ni mashahidi, wakasema wanarudi, wametulia, wananisubiri mimi nifikie mwafaka niwaite tujadili. Sasa nimeshangaa leo tena ugeni mkubwa kama huu, sasa mnataka kunionyesha kwamba na mimi sina maana. Sasa kwa nini mmeniletea? Si mlitakiwa mnisubiri mimi mnisikilize?
Mkuu wa wilaya ameshalipokea, na hii ndiyo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Itaendelea kusimama na wananchi wanyonge, itaendelea kutetea maslahi ya Watanzania wanyonge. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika, ndio maana tunasema kazi iendelee na chini ya mama itaendelea vizuri zaidi. Kwa hiyo nyie wananchi wa Nyangwengwe ambaye mnalalamikia ardhi yenu, mkuu wa wilaya yupo ameshawasikiliza, na mimi nitapata taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa. Naomba tuwe watulivu, mambo yatakuwa mazuri, haki yenu haitapotea bure. Sawa ndugu zangu?
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.